Wakiwa wamekaa pale nyumbani mwao, wakiwa wanawatia faraja, wakiwa wanawafariji. Nisikilize nikwambie, watu hawezi kukufariji, mwanadamu hawezi kukufariji. Anapokuambia pole, ni kwamba anakuambia lia tena, maana ndipo unapojawa na uchungu. Biblia yangu inaniambia wakati Martha amekwenda kumlaki, anamwambia ungekuwepo mdogo wangu asingekufa, ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, sikiliza Martha, huyo hajafa bali amelala, atainuka tena. Martha ni kama hakuamini, hakuelewa kinachoongelewa, akamwambia twende. Walipokwenda, Biblia inaniambia ukianzia 30 ya kwamba Yesu alipokuta akaona wale makutano waliokuja kumtia moyo, Biblia yangu inaniambia alihuzunika, aliumia moyo, akalia, akasikitika. Nisikilize, Yesu anapenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Anapolia halii kwa ajili yako, anapona mwanadamu mmoja anapotea, yeye moyo wake unaugua, yeye moyo wake unauma, maana aliacha enzi, aliacha ufalme, aliacha mbingu, akashuka duniani kwa ajili yako. Nisikilize nikwambie, wakati analia akasema, Baba, ninajua hata sasa unanisikia, ninajua hata sasa unanisikia. Akaita kwa sauti kuu akasema, Lazaro, Lazaro. Akawaambia toeni jiwe. Nisikilize nikwambie, jiwe yanaweza yakawa ni magonjwa ulionayo, jiwe yanaweza yakawa ni mateso ulionayo, jiwe inaweza ikawa ni changamoto ulionayo. Jioni ya leo Yesu anasema liondoe jiwe, njoo kwake iwe salama. Jioni ya leo Yesu anasema litupe jiwe, njoo kwake iwe salama. Habari njema ni hii, alipomwita Lazaro njoo, Biblia yangu inaniambia Lazaro akafufuka akiwa amefungwa sanda, akawaambia mfungueni sanda.